Vipi mtazamaji wa Sky International TV, karibu katika kipindi chako bora kabisa na kipindi pendwa, ambapo hapa tunakukutanisha na watu tofauti tofauti, na siku hii leo tuko na mwanadada mashuhuri ambaye yeye anadili na vitu vingi sana, ambapo tutaweza kujua mambo mbalimbali ambapo ameanza, lakini pia changamoto ambazo amepita, sini gani ilikuwa ni ngumu sana kwenye maisha yake na sini gani ilimfanya aweze kwenda vizuri mpaka leo hii anafika hapa. Jina langu ni Virginia Paul. Karibu.
Je, unatafuta vifaa bora vya ujenzi, mabomba na usafi wa ndani? Nafsa General Supply ndiyo suluhisho pekee, yaani ni zaidi ya power. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya mabomba, plumbing materials kama IPS pipes, PPR pipes, PVC pipes na mabomba ya kumwagilia bustani. Ufikapo Nafsa General Supply utapata shawa bora na zenye kudumu muda mrefu, sinki za choo aina zote, beseni za jikoni, tasa vya milango aina mbalimbali, na pia vifaa vya usafi wa ndani kama beseni za kunawia pamoja na sabuni. Tunapatikana Dodoma mjini, Uhuru Street, sanjari na uwanja wa Jamhuri. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi 0715 45 81 81 au 0766 25 19 45. Na Instagram tunapatikana kama Nafsa General Supply. Bidhaa bora, bei nafuu na huduma ya haraka.
Kila mtu atapita hapa na kuweza kujua sini yake ya maisha. Huenda kuna watu wengi sana wamefanikiwa, lakini unajua sini ambayo wamepitia inaweza ikawa kwenye nyakati ngumu, nyakati nzuri, na ile ambayo imeweza kumleta na kufanya kuwa na mafanikio zaidi. Leo tuko na mwanadada mashuhuri ambaye anakwenda kwa jina la Loveness, ambaye yeye anafanya vitu tofauti tofauti, ambaye tunamuona hapa upande wangu wa kushoto. Mwanadada, mambo vipi?
Mambo ni poa, namshukuru Mungu.
Okay.
Okay, mi kwa majina naitwa Loveness Alois. Kwa kabila ni Mchaga, bado ni binti tu mdogo, lakini ninayepambana na vitu mbalimbali. Ni mjasiriamali, lakini pia ni mwajiriwa.
Okay.
Na ninafanya baadhi ya shughuli mbalimbali kuisaidia jamii yangu, nikimaanisha kwamba tuna organization ndogo, japokuwa bado haijawa official, yani haijawa rasmi.
Okay.
Yes, ya kugusa vijana ambao wako mashuleni. Tuna vipindi mbalimbali katika mwaka tunakwenda kuwatembelea. Zaidi pia kwa watoto wa kike tunawapelekea pads na elimu ya kujitambua sasa katika upande wa hedhi salama.
Okay. Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi kwa kabila ni Mchaga lakini kwa makazi naishi Dodoma. Yeah.
Una muda gani hapa Dodoma?
Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, kila kitu nimekifanyia hapa Dodoma kwa asilimia kubwa sana.
Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Na kwenye ujasiriamali umesema kwamba mjasiriamali, tunajua kwamba ujasiriamali umegawanyika katika vitu mbalimbali. Wewe umejihusisha na nini sana kwa upande wa ujasiriamali?
Okay, mi kwenye upande wa ujasiriamali kwanza, na kastori kadogo kafupi.
Oh, yeah.
Wakati niko chuo nakumbuka mwaka 2021 nilianza kuuza coats zile za suit za dada, blazer sijui.
Dada, okay.
Okay, nilianza kuuza zile, nachukua mjini Dar es Salaam kama unavyojua pamechangamka sana. Nachukua kwa shilingi 5,000 5,000, mimi nakuja chuo nauza shilingi 10,000. Baadaye nikaenda nikaanza kuuza wipes. Yaani kibiashara kidogo lakini ilikuwa kina faida kulingana na mazingira ambayo nilikuwepo.
Kana faida.
Kwa hiyo nimetoka pale 2021 nikaja 2022 nikaingia Dodoma.
Okay.
Hapo bado nipo chuo. Nikaanza kujishughulisha na kupika. Mimi napenda sana kupika, ni kitu nahisi Mungu sijui ni amekiweka tu ndani yangu. Kwa hiyo nikaanza kupika wakati niko pale pale chuo, napika chakula nauzia walimu, lakini kingine nawauzia watu tu wa mtaani na maofisini. Sina sehemu bado.
Bado.
Yes, kwa hiyo ninafanya, napika nyumbani then nawafanyia deliveries.
Okay.
Yeah.
Sawa. Biashara yako kwa chuo, kipi ambacho kilikuwa kinakuingizia sana fedha kwenye cards au chakula?
Kwenye upande wa chakula kiukweli, yani mimi nasemaga kama ni mtu anataka kufanya kitu, kama unaweza, hebu ujishughulishe sana na mambo yanayohusiana na vyakula, iwe ni kwenye kulima, iwe ni kwenye kupika, yani kitu chochote ambacho kinahusiana na chakula kiukweli kinalipa.
Kinalipa sana.
Yes, yeah.
Oh, sawa. Chuo una elimu gani?
Mi nina diploma ya uandishi wa habari na utangazaji.
Chuo gani?
Yeah, nimesoma Dodoma Media.
Dodoma Media College.
Yeah.
Sawa, na tukija sasa kwenye upande wa organization ambayo umesema bado sio organization, lakini pia ndio mpo kwenye upande huo wa kwenda, yes, kwenye organization.
Yeah. Yeah, kwenye process.
Mpaka sasa hivi mmegusa shule ngapi? Na je, mmefikia malengo au vipi?
Hapana, kiukweli bado hatujafikia yani hata robo ya malengo, kwa sababu tumekuwa tuko scattered kidogo. Kuna wengine wako Dar es Salaam, kuna wengine ambao tuko Dodoma, lakini bado hatujawa na ule muunganiko ambao sisi tunatamani uwe, alafu tukaenda sehemu ambazo sisi tunatamani kufika. Kwa kuanza tulianza, nakumbuka ilikuwa mwaka 2021 tulienda Jangwani. Yes, tulienda Jangwani tukawatembelea wanafunzi, tukawapelekea some pads, pia tulitoa elimu pale. Baada ya hapo tukadelay kidogo, tukaja tukafanya tena mwaka huu. Mwaka huu tumetembelea shule ya Umunga Sekondari, tumeenda tumezungumza na watoto wa kike pamoja na wa kiume, kwa sababu kama unavyojua hedhi inahusisha pande zote mbili.
Pande zote mbili.
Yes, hedhi salama lazima ihusishe pande zote mbili.
Sawa. Pande zote mbili.
Kwa hiyo tulizungumza pale na wanafunzi, baada ya kuzungumza nao tukawapatia pads.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni Dar es Salaam na Dodoma tayari mmeshafanya.
Yes, Dar es Salaam tumefanya na Dodoma tumefanya.
Na Dodoma sasa hivi.
Yes.
Ni organization ambayo itagusa mikoa mingapi labda?
Kwa kuanza kwa sasa tutafocus zaidi na Dodoma kwa sababu ndo target yetu iko hapo. Baada ya hapo tutaendelea kadri Mungu ambavyo atatuwezesha.
Okay, sawa. Tunaona hii issue ya kugawa pads imekuwa ni kawaida sana. Kwa nini na nyinyi mkaona fursa kwenye hiyo sehemu ya kugawa pads na sio sehemu nyingine ambayo itaweza kuwagusa pia wanafunzi huenda wa kiume au wanafunzi kwa ujumla?
Mimi huwa nasema moja ya kitu ambacho watu wanatakiwa wakielewe, kuwa mwanamke sio kitu kirahisi.
Ndio.
Na ukizingatia sisi tunapita katika kipindi hicho cha hedhi karibia maisha yetu yote tunapita huko.
Okay.
Na ni kitu ambacho kwa watoto ambao bado wanakuwa ni vigumu sana kumanage. Kwa hiyo sio jambo ambalo kila mtu anaweza akalifanya au akatoka akazungumza. Kwa hiyo na ili tuwapate wamama bora, mama wazuri, lazima tuanze kuwafundisha namna ya kujihifadhi na kujitengenezea mazingira huko. Tukienda kuzungumza na wanafunzi, hatuzungumzi nao tu namna ambavyo watazivaa zile pads na kufanyaje, tunawaeleza kwamba hata kuna namna ambao wanaweza wakawa wanajikinga ili kuondokana na hili swala la kuwa na watoto wengi wa mitaani na mabinti wadogo ambao wamezaa yani kabla ya wakati na kutimiza malengo yao.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona hizi kampeni za kupeleka pedi shuleni zimekuwa nyingi sana.
Kwa imekuwa nyingi sana.
Yes.
Sawa, kuna wengine tunaona kwamba wao huwa wanatoa namba za simu kuchangia. Nyie kwa upande wenu iko vipi? Kuna watu ambao huwa wanahusika direct au nyie mnafanya vipi?
Kiukweli kwa mfano mimi kwa mwaka huu ambavyo tumefanya haikuwa rahisi kwa sababu kama nilivyokuambia tulifanya mwaka 2021, tumekuja tena tumefanya 2025. Kwa hiyo ni muda kidogo ambao tulikuwa watu wamesahau kitu ambacho tulikuwa tunakifanya. Kwa hiyo ile kuja kuwaaminisha watu kwamba na kuwakumbusha watu kwamba hichi kitu kipo sio rahisi. Kwa hiyo tulichofanya kwa wakati huu tulipost tu kwenye status zetu, tukapiga simu kwa watu ambao tunajua watatushika mkono, tukafanikiwa kwa kiasi chake.
Kiasi chake.
Yes, yani mwitikio haukuwa vile ambavyo sisi tulitegemea, lakini kwa namna ambavyo tulifanikisha haikuwa mbaya. Yes.
Mbali na wewe kuna watu wangapi ambao wapo nyuma ya hiyo organization?
Kwenye hii organization kwa sasa nimesimama, yupo ninamuita mdogo wangu, yes, anaitwa Khadija Boy, lakini nipo na mimi ndo sasa tumesimama pale mbele. Yes, na wengine nyuma wako wengi sana.
Mbele.
Yes.
Na mtu akitaka kujoin na nyie inakuwa vipi?
Yeah. Yeah, utaratibu upo, ni rahisi tu, ni kuwasiliana na sisi moja kwa moja kupitia namba zetu za simu na mitandao yetu ya kijamii, then tutampa maelekezo nini cha kufanya ili kuwa sehemu ya hiyo organization.
Ya kijamii. Okay, sawa. Sawa, organization hapo tumemaliza.
Yeah.
Turudi sasa kwenye biashara ambayo ulianza shuleni.
Yeah.
Kuna watu wengi sasa hivi wamekuwa na hiyo changamoto ya mwanafunzi kufanya biashara. Kuna baadhi ya vyuo ambavyo wanakatazwa wanafunzi kufanya biashara. Wewe uliweza vipi?
Na ulikuwa una manage vipi time yako ya masomo na biashara?
Mimi kwa mfano nizungumzie hasa kwenye biashara yangu ya chakula. Ilikuwa rahisi kuifanya kwa sababu sikuwa nakaa hostel, nilikuwa nakaa nyumbani.
Okay.
Yes, kwa hiyo inanipa muda zaidi kwenye wakati ambao sipo chuo, basi natengeneza chakula na uzuri ni vyakula vya oda. Kwa hiyo unatoa yaani labda kesho saa 6 mchana nitakuwa na menu fulani, kwa hiyo kwa watakayehitaji chakula basi awasiliane na mimi.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi.
Amina.
Yes, na hata nilivyomaliza chuo kuna wateja bado nilikuwa naendelea kuwapata.
Ulikuwa unapata.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unasoma pale, ukimaliza usiku unaangalia ratiba yako, usiku ndo unapika.
Ikoje inapika, yeah.
Kusoma saa ngapi?
Ah, nilikuwa nasoma tu sana tu, yeah.
Ulikuwa unasoma? Na matokeo yako lakini yalikuwa mazuri.
Namshukuru Mungu kwa kweli, yeah.
Yalikuwa mazuri. Okay, sawa. Sasa mwanafunzi ambaye sasa hivi yupo chuo, na nini labda kumwambia kwa upande tu wa chuo?
Elimu ndo kila kitu jamani. Mtu akisema elimu ndo kila kitu, kwa sisi ambao tumeshatoka kwenye eneo la shule tunaelewa zaidi. Unapokuja mtaani ukawa kichwa hakina kitu chochote, ni ngumu sana watu kukuamini.
Ndio. Okay.
Yeah, unless otherwise wewe una ujuzi tu mwingine ambao umejifunza pembeni. Lakini juzi zote nzuri zinatokana na elimu ambazo tunazipata shuleni na vyuoni.
Okay, sawa.
Yeah.
Na ili kunufaisha vipi kwa mazingira ya shule, let's say kulipa ada, kufanya nini? Mafanikio gani ambayo ulipata ukiwa chuoni?
Kutokana na biashara ambayo nilikuwa naifanya.
Ulikuwa unafanya, yes.
Yeah, nilikuwa na uwezo ku manage vitu vidogo vidogo, sio kila saa tunapiga simu nyumbani, nimeishiwa hela ya kutolea sijui kopi na vitu kama hivyo au nguo. Hivyo vitu nilikuwa navifix mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Yeah.
Mtaji ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Kwa mfano kwenye biashara, niseme kwa mfano biashara ile ya kwanza kabisa ya nguo. Nilichukua tu vikoti kama 10. Yes, kwa hiyo
Ambavyo vilikuwa vinagharimu shilingi ngapi hapo?
50,000 tu.
50,000.
Yes, yeah.
Na wewe huku ulikuwa unakiuza shilingi ngapi?
Baadaye ni nakuja kuuza kwa shilingi 10,000.
10,000.
Yeah.
Faida 5,000.
5,000, tuseme 4,000 kwa sababu kuna usafiri, utakuwa unaziposti kila siku.
Usafiri.
Yeah. Baadaye nikaja kwenye biashara hiyo ya wipes, nilikuwa nachukua box la wipes, nilikuwa nauza shilingi 16,000 by that time.
Okay.
Ninauza 1,000 moja, mule ndani zinakaa kama 36. Kwa hiyo unakuwa na faida kama shilingi 20,000 hivi. Yeah, ni faida nzuri.
Na kwenye chakula?
Na kwenye chakula nakumbuka nilianza tu na kama 60,000. Nikanunua zile package za kuwekea chakula, container na zile takeaways.
Okay.
Kaanza kupika, unapika chakula, huwezi kuanza tu kufanya unapika chakula kilo 5 ndo siku ya kwanza, hapana, utaanza za kilo 2, kilo ngapi, unaenda hivyo taratibu taratibu.
Ndio. Unaenda hivyo.
Yeah.
Yeah. Ni sababu gani ambayo ilikufanya utoke kwenye biashara moja kwenda kwenye biashara nyingine?
Nafikiri kitu chochote unachokifanya, hakikisha unakifanya kitu ambacho unakipenda, kwamba hata siku ikitokea hakijakupa faida, basi utakuwa umefurahia kukifanya.
Okay.
Yes, kwa mfano mimi napenda sana kupika. Kwa hiyo hata itokee siku nimepika chakula tu, watu hawajanunua chote, kingine kitakachobaki nitakula.
Kupika, yes. Utakula.
Yeah.
Okay, sawa. Na sasa hivi una mtaji wa shilingi ngapi?
Kwenye mtaji actually siwezi kusema direct.
Okay.
Yes, yeah, hiyo kidogo. Yeah.
Lakini pia kutoka umesogea.
Lakini imesogea. Lakini nimesogea.
Okay, sawa. Na kama ulivyoweza kumsikia hapo Loveness, hiyo ni sini yake ya kwanza ambapo tangu yupo shule alikuwa anaendelea na biashara yake. Sasa tunakuja kwenye sini yako ya pili. Ni kitu gani ambacho ulipitia kipindi hicho unafanya biashara ukiwa chuo?
Kigumu au kizuri au changamoto huwa ni nyingi.
Kigumu, yes. Changamoto.
Kwa mfano unakuta umetoa labda tuchukulie kwenye biashara ya makoti. Unaweza ukawa umetoa makoti, mteja amependa. Kuna zile kwamba nitakupa wiki ijayo nikitumiwa, nifika kwa sababu si unamuuzia wanafunzi.
Yeah.
Unafika wakati wa kulipa, mara unapiga simu haipatikani, unaenda kwenye bweni lake labda humkuti, ila ndo inakuwa ishaenda hivyo.
Mkuti, eh.
Au mwingine unakuta ndo ulikuwa wakati wake labda wa kumaliza. Kwa hiyo changamoto ni hizo, kula tu hasara za hapa na pale.
Za hapa na pale.
Yeah.
Na kwenye chakula?
Kwenye chakula.
Eh.
Nakumbuka nilikutana na changamoto moja ambayo, nasema yani ikitokea siku namiliki sehemu kubwa sana ya biashara nitasema ile changamoto ilinipa nguvu sana.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa nishazoea kupika vyakula vya wateja tu wachache wachache.
Mm.
Kafika siku hiyo nimepokea oda, nilikuwa na wateja wengi sana ile siku. Kwa hiyo nikawa kama nimepanic.
Mm. Mhm.
Kuangalia sufuria ambazo ninazo pale nimezikadiria tu nikasema hii ina uwezo wa kubeba kilo fulani, kumbe haina uwezo wa kubeba hivyo.
Haina uwezo. Ehe.
Wateja umeshawaambia chakula saa 6 kamili kinakuwa tayari.
Kinakuwa tayari.
Unajua watu wa maofisini wanakuwaga wamenyooka.
Mm.
Kwa hiyo ikatokea nikapika chakula kwa jicho langu mimi nikaona kiko tayari, yaani ninachowaza tu nije wanipe comment kwamba nimepika vizuri, nimepokea hela, yani ndio kitu ambacho nilikuwa nawaza hivyo.
Mm.
Kwa sababu mimi huwaga napenda nikifanya kitu watu waniambie.
Mm. Ombi. Mm.
Sasa nikapeleka kile chakula, nimekaa yani hazijapita hata dakika 15, nikapigiwa simu na mtu ambaye nilikuwa yani mimi ninamheshimu sana na yeye ananiheshimu sana.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Akaniambia, kwa kweli leo umeniangusha.
Eh.
Hizi oda ambazo mimi nimepambania usipate, kweli ndio umepika chakula hiki?
Chakula hiki.
Ai, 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 ai. Yaani ile siku nilivurugika, nikawa disappointed, nikawa yani, lakini tangia hapo kwa kweli ile ilinisaidia, nikawa niko makini sana.
Mm. Mm. Mm.
Nikaanza kujua kwamba hizi sufuria ambazo ninazo zinaweza kupika mpaka kilo fulani.
Fulani, okay.
Kwa hiyo yani kile kitu naweza nikasema ilikuwa changamoto, lakini pia kilinijenga, kilinisaidia. Kwa hiyo tangia hapo sikuwahi tena kuvuruga.
Kilikujenga. Mm.
Sikuwahi. Yaani sikuwahi.
Sawa, lakini pia umesema una elimu.
Yeah.
Hiyo elimu yako mpaka sasa hivi imekusaidia vipi au ndio umeacha mambo ya elimu umeenda kwenye ujasiriamali tu?
Yeah. Kwa kweli niseme ukweli, mimi elimu haijawahi kuachana na mimi wala mimi kuiacha elimu.
Mm.
Imenisave sana mpaka hapa nilipo. Kuna vitu navifanya kutokana na hichi kitu ambacho nimekisomea.
Okay. Mm.
Ninaweza kukaa sehemu nikazungumza, nikafanyaje, ni kwa sababu ya hicho kitu ambacho nimekisomea.
Ulichokisomea. Mm.
Yeah. Kwa hiyo imenisaidia.
Mm. Umeajiriwa au
Nimeajiriwa pia, mimi mjasiriamali, lakini pia nimeajiriwa.
umeajiriwa? Yes.
Yes, kama sales executive nafanya kwenye kampuni fulani nafanya.
Mm. Mm.
Yes.
Sawa, na pale ambapo umemaliza chuo, ni changamoto gani ambazo pia uliweza kupitia mpaka kufika kwenye ajira, au kwa sababu ulikuwa umeshajiajiri ikawa ni rahisi?
Hapana, hakuna kitu kirahisi.
Mm.
Yes, kwanza nilikaa kwa sababu nilikuwa natamani, nilikuwa kwanza nawaza, nikawa najua kwamba ukimaliza tu chuo inakuwa ni rahisi mtu kupata ajira.
Mm. Mm.
Kwa sababu si una elimu, una cheti, kwa hiyo ni rahisi.
Okay.
Kumbe mambo hayapo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nilikaa nyumbani, nilisugua sana makochi, yani wakati umefika ambao familia inakutegemea wewe ndio uisaidie na yenyewe kumbe ndio inatakiwa ikusaidie.
Mm. Mm. Akusaidie. Mm.
Kwa hiyo huna kitu chochote cha kuprovide.
Mm.
Kwa hiyo ile nilipitia ile changamoto kwa kweli, yani saikolojia yangu tu haikuwa sawa. Nilikuwa niko yani stressed, yani kwenye pochi sina chochote, wadogo zangu wanakuja saa nyingine dada hivi, yani mambo yalikuwa ni mengi.
Mm. Mengi.
Lakini baadaye unaambiwa, siku zote tunaambiwa tuzungumze vizuri na watu, tuheshimu na watu, vitu vyetu viko kwa watu.
Mm.
Kwa hiyo yes, nikapata connection, watu wakaniamini, wakaniambia hebu fanya hichi kitu kwa ajili ya kampuni yetu.
Connection wanaita. Mm.
Yes, kwa mpaka leo nimesimama nao, namshukuru Mungu.
Kampuni, yes. Okay, sawa. Na ilitumia muda gani mpaka kuja kupata sasa kazi?
Kama almost mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hivi una organization, pia upo kwenye kazi umeajiriwa, at the same time uko na mambo yako ya upishi.
Yeah. Yeah.
Unaweza vipi kumanage sasa hivi vitu kwa wakati huu?
Vyote ambavyo navifanya ni vitu ambavyo navipenda. Ndio maana nakwambia siku zote fanya kitu ambacho unakipenda, hata siku kisipokulipa utakuwa tu umeburudika, nafsi yako imefurahi tu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo naweza kumanage kwa sababu ni vitu ambavyo viko kwenye damu yangu.
Kwenye damu yako.
Yeah.
Yes. Kuna mtu hapo huenda yeye sasa hivi ameajiriwa, lakini anaona time inambana sana kwenye kuajiriwa, inamfanya asiweze kufanya kazi nyingine.
Yeah.
Kupitia wewe afanye nini ili aweze kuengage na vyote hivyo, kuajiriwa at the same time kufanya mambo yake?
Yaani ukiona unafanya kitu chochote afu ukahisi kinakubana, hicho kitu achana nacho. Achana nacho utaharibu.
Mm. Okay.
Yeah. Kitu chochote yani ambacho unataka kikupe matokeo mazuri, lazima ukitengee muda.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Kwa kama afu kitu chochote unachokipenda lazima utakipa muda.
Mm.
Kwa hiyo ukiona kitu kinakubana kwamba umeshindwa kukipa muda, achana nacho.
Utakipa muda. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni milionea, bilionea, trilioni?
No, hapana, sijafika bado.
Bado hujafika huko.
Yani kuna vitu navitamani vikubwa na nitavipata, Mungu atasaidia.
Eh, okay.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi ambapo umefika unaona ule mwanga.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa upande wa biashara ya chakula, ni una matarajio gani sasa kwa miaka ya baadaye?
Yeah.
Ukifika sehemu unasema "Da, sasa ngoja ni chill."
Kiukweli kuna watu nikiwatazama kwenye biashara zao nasema Yani natamani kuwepo pale na zaidi ya pale.
Okay.
Yani ukiwatazama wanawake mashuhuri wanafanya vitu vyao, kina Shishi, kina Aisha wana sehemu zao. Kuona mimi natamani siku moja kutokana na hivi vyakula ninavyovitengeneza, mimi nitafika pale. I believe, yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Na ni nani labda alikuwa anakupa moyo sana katika hizi shughuli zote ambazo unafanya?
Familia yangu, especially mama, baba, ndugu zangu kiujumla, mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano, yes, wananipush sana.
Okay.
Na mtoto wangu. Kwa sababu yes, na mtoto wangu, yeah.
Mtoto wako, okay.
Kwa sababu utarudi atakwambia mama umeniletea zawadi kutoka kazini, mama umeniletea hivi, kwa hiyo wananipush sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na unawapa nini labda ushauri kwa wale wadada ambao sasa hivi wamekaa wamechill, I'm a beautiful, kuna someone ambaye atanijengea maisha?
Kwanza kwenye dunia ambayo tunao sasa hivi, na siwezi kusema dunia, wanadamu ambao tunao sasa hivi, usiishi kwa kuwa unataka kufurahisha watu, kwa sababu afu usijistressishe sana.
Okay.
Yani yeah, hivyo vitu vitakufanya utoke kabisa kwenye lane, kwa sababu unaweza ukaona mtu labda anamiliki duka, anamiliki nini, lakini ukienda kwenye story yake nyuma, kuna vitu vingi sana amevificha. Mtu hawezi ukaja ukasema mimi nilipata mtaji baada ya kwenda kutembea na mtu fulani. Ni ngumu sana watu kusema hivyo, lakini wengi wanapata mitaji yao kutokana na hizo njia.
Hizo njia, okay.
Kwa hiyo kila kitu nionyeshe taratibu, ombe Mungu, endelea kupambania kile kitu unachokiamini, basi vitu vitakuwa tu.
Okay, sawa. Na kwa sasa hivi kuna ile kauli ambayo inasema watu ambao wanatumotivate kwamba mimi nilianza biashara yangu na 30,000. Kuna muda anatupa moyo kwa sababu sasa hivi life imekuwa tough sana. Nafikia time wanasema ama motivator sasa hivi kama wanatuchukulia sivyo hivi. Wewe unawaambia nini sasa mtu mwenye hiyo comment kwamba huyu dada hajaweza kuanza na mtaji wa 30,000?
Kwenye kitu chochote mtu anachokifanya, mimi siwezi nikawa muongo kwa kweli. Kama mtu huna kitu, ni kwamba utapata kitu kutoka kwa watu.
Okay.
Yaani huo ni ukweli ambao huwezi ukapishana nao. Kwa mfano sisi tumeweza wengine biashara tulipata kutoka labda kwa mashangazi zetu, kwa baba, kwa wajomba, kwa watu ambao tuko nao kwenye mahusiano. Hicho ni kitu ambacho hutakiwi kuficha, unatakiwa tu uambie watu wajue ukweli. Yes. Kwa hiyo anza na kile kitu ambacho unacho tu.
Uanze na kile kitu ambacho.
Yaani hata kama tu ni kuamini kwamba unaweza, basi hicho ndo unacho.
Okay, sawa. Nadhani mnaendelea pia kusikiliza madini ambayo yanatoka hapa kwa Loveness.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Moravia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300.
Kitu gani ambacho mtu akiwa nacho akishikilie sana ambacho kinaweza kumtoa, talent na elimu, kati ya hivyo vitu viwili?
Elimu.
Elimu.
Elimu kwa kweli. Yeah.
Kivipi?
Elimu wanasemaga kuna elimu unaopata darasani na ya kwenye maisha.
Yes.
Yeah, kwa hiyo mimi kiupande wangu shika ya darasani kwanza.
Kwa elimu ni kitu. Shika darasani. Kama una talent.
Kwa sababu ukija huku kawaida, kuna vitu vingine watu wanaweza wakakuchengesha chengesha kama hujawahi kukaa darasani. Yeah, kuna mikataba unatakiwa upitie, kama hujui labda imeandikwa kwa lugha za kigeni, kama hujakaa darasani ukapata hiyo elimu utajua.
Yeah, yes.
Yeah, kwa hiyo
Na kuna wale watu wa ithibati.
watu wanakupigia mahesabu, unatakiwa labda unatakiwa uingize faida ya milioni 10, mtu anachakachua unaingiza faida ya milioni 3, sijui unaelewa.
Okay.
7 yote mtu ameweka mfukoni.
Okay.
Yeah. Okay.
Mimi nilitamani kusikia kutoka kwako ni nyimbo gani ambayo unaipenda na kwa nini?
Mtazamaji wa The Scene, ya kwanza kabisa ni ya Victor Thompson, inaitwa More of You. Napenda sana kuabudu, kumtukuza Mungu. Lakini nyingine inaitwa First Man ya Camila Cabello, inazungumza sana kuhusiana na baba, namna alivyo play part yake kwenye maisha ya binti yake. Huwa inanigusa sana, yani when I'm thinking of my father, baba yangu, yani mpaka hapa nimefika, sana sana ni yeye.
Okay. Oh, yeah.
Yeah, my mom, yeah, yuko pale, yani siwezi nikamtoa, she's number one, lakini baba yangu yani kuna vitu anasema, kuna vitu anafanya, mpaka hapa nimefika huwa namtazama yeye.
Anasema.
Nasema hata mtoto wangu wa kiume natamani siku awe kama babu yake.
Okay. Babu yake.
Yeah.
You make my life so beautiful.
And as you are, you have made me here on earth. There is nothing greater than this. That's why I love you forevermore. Yeah. You make my life so beautiful. Ooh. And as you are, you have made me here on earth. There's nothing greater than this. That's why I love you forevermore. I want more of you. Oh, I want more of you, Jesus. The more I know you, is the more I want to know you, Jesus. More of you. Ooh.
Neno lako sasa la mwisho kwa mtazamaji ambaye leo hii amekusikiliza hapa ni neno gani?
Tuendelee tu kupambana kwa kweli, tuendelee kupambana, tusali sana kwa sababu changamoto ni nyingi. Ulimwengu ambao tunao una vitu vingi sana, wanadamu siku hizi wamekuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo focus, sali sana, pambana sana, jipende, usijisahau.
Okay.
Yes, kikubwa zaidi linda tu afya yako.
Okay, sawa. Kitu pekee ambacho nimeweza kukishika hapa, vyote nimevishika, lakini kulinda afya yangu ni kitu muhimu sana. Lakini pia kuendelea na elimu. Of course mpaka kufika hapo, I hope wewe mtazamaji wa Sky International TV kuna kitu ambacho umeweza kujifunza, especially kwenye elimu, lakini pia kwenye ujasiriamali, kitu gani ambacho unatamani au unatakiwa ufanye ili kuweza kufikia malengo. Kwa siku hii ya leo, The Scene imetoka kwa mwanadada mashuhuri Loveness. Of course ilikuwa ni scene kali sana. Changamoto zake tumeweza kuzisikia, huenda hata mimi pia nazipitia. Nikwambie tu kwamba shout out sana kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki, lakini pia shout out sana kwa Ibratosh ambayo upo behind the camera, lakini pia baddest producer Cheti, shout out sana kwako. Jina langu ni Virginia Pona, hii ni Sky International TV. Bye bye, see you next time.
Sky TV,